Michael Macharia Njiri maarufu kama DJ Brownskin wa nchini Kenya, ambaye wiki kadhaa zilizopita video ya mkewe ambayo inamuonesha akinywa sumu huku yeye akirekodi hiyo video ilisababisha hasira kubwa sana, na mke wake huyo alifariki dunia Julai mwaka 2022. Na hivi karibuni alikamatwa na sasa anashtakiwa kwa kusaidia mtu ajiue kinyume na sheria za nchini humo. Inadaiwa kuwa Julai 29 mwaka 2022 huko Kariobangi South, Buruburu, alimshauri mkewe Sharon Njeri Mwangi ajiue mwenyewe. Kwenye kosa la pili, Brownskin anashtakiwa kwa kuzembea kuzuia kosa ambako alishindwa kutumia busara zote kumzuia mkewe asijiue. DJ huyo pia anashtakiwa kwa kuharibu ushahidi ambapo inadaiwa alikuwa anajua kuwa simu yake ilitakiwa kwa ajili ya ushahidi mahakamani. Brownskin kwa upande wake amesisitiza kuwa yeye hana hatia na anaendelea kushikiliwa. Alikamatwa Juni mosi mwaka huu. Kilichobainika vile vile ni kwamba ile video ambayo alimrekodi mkewe akinywa sumu alimtumia girlfriend wake mwingine huko ambaye anaishi nje ya nchi. Alimtumia ile video ya mkewe akinywa sumu na akamtumia girlfriend wake kwa mujibu wa DCI. Kwa hiyo hiyo nadhani inaongeza pia hasira kwamba ni kama alikuwa amefanya kama entertainment, anamrekodi mkewe alafu anamtumia kimada ambaye ndio hivyo sasa, bahati mbaya ama nzuri video ikasambaa mtandaoni na kuleta hasira kwa Wakenya wengi wakitaka akamatwe. Na Michael pamoja na mkewe Sharon walikuwa wamejaliwa watoto wawili, na katika hilo tukio la mkewe kunywa sumu watoto wake walikuwepo pale na walimshuhudia mama yao akihangaika baada ya kunywa hiyo sumu. Kwa hiyo makosa takriban matatu yanamkabili na bado anaendelea kushikiliwa na polisi.